Dhamana ni milioni 40.
Nimesikia hiyo.
Nicole ni star, tuseme ni mtu ambaye anafahamika, si ndio?
Kubwa. Brand wenyewe.
Ni brand, yes. Maana yake marafiki zake kivyovyote watakuwa ni mabrandi wenzake.
Sasa kaka anadaiwa milioni na mia inavyosemekana 180, si ndio? We brand, we star, we ndo kila kitu yani tuseme. Unajua kila mwanamke duniani anajionaga yeye special tu, si unajua ndio maana unaambiwa kunaga mwanamke mbaya duniani. Unaweza ukasema mbaya akajiona yuko kama ambalozi vile, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa yeye kama yeye kwa kusema muda huu yaba aseme kwamba yani milioni 180 kwa kuilipa kwanza tusahau, labda tu atokee tu mtu, unajua ile atokee tu mtu aamue tu ni msupport udada, amuonee huruma, ushansoma. Na ndo pale unajua maisha haya, maisha ya mastaa wanapataga aibu au wanapoumbukaga, wanapopataga matatizo.
Okay.
Wanajibrandi mtandaoni, wanajibrandi, unamuona hivi. Kuna dada wengine walikuwa wana wish kuwa kama Nicole, yani mtu anatamani maisha ya yule yani. Yani kwamba da, bwana ungekuwa kama huyu, kumbe ajui anaishi vipi, kama hivyo, kumbe tapeli. Ushansoma. Sasa matatizo yanapotokea ndo unapopataga aibu kwamba kama anadaiwa milioni 180, kaambiwa tu zamana milioni 40 imeshindikana. Milioni 180 ataipata wapi?
Ni hivi, yule ana marafiki zake ni mabrandi wenzie, wasanii wenzie.
Sasa brand kaka, brand ndo hiyo sasa, ndo pale wangeenda. Alafu bongo yetu ipo hivi, unajua nini? Bongo yetu ina unafiki kwamba watu wanaweza wakakuchekea huko hivi uraiani, wakakuchekea, wakaona washikaji wengi.
Yeah.
Bro, bongo yetu ukipata tatizo yani wewe pambana, ndio maana unapopata fursa kuipata hela basi jiwekeze sana, kwa sababu jua kabisa leo kesho kutwa nikianguka, sijui umuone star gani kama ulikuwa na rafiki, umuone sijui brand gani kama unazungumzia, umuone sijui na marafiki wangapi, sijui waoni baba.
Ni la kwako.
Wewe pambana nalo hilo.
Okay.
Mfano mzuri kama dada yangu nani Lulu alipopataga matatizo. Si unaona waigizaji wote walimkimbia.
Yeah.
Wote, unaambiwa wote yani. Zaidi ya Dr. yule Cheni maana mwenyewe alihadisiaga na mme wake ambao wamepambana mwanzo mwisho, lakini kuna muda watu walishakata,
Ringi.
washapita kushoto lako hilo.
Okay.
Si unanielewa? Kwa bongo yetu hii ya kinafiki. Kwa mtu kama Nicole yule, na ukicheki kama vile alivyokuwa anajishaua shaua, yeye ana maisha fulani, yeye sijui nini, nywele sijui Dubai, maana nilikuwa namuonaga promo zake, hizi nywele sijui za Dubai, nywele sijui za nini. Unanielewa?
Kumbe ni hela za Watanzania.
Kumbe wale anawachezesha mchezo wale. Ndio anaenda kununua mawigi, ana kusema labda kitega uchumi chochote cha kumfanya. Sasa hivi angekuwa labda amewekeza popote. Milioni 40 kwa star kama ule ni issue ndogo tu bro.
Mimi nataka ni unipe uhakika kwamba mastaa wenzake maana yake wameshindwa kumchangia milioni 40 tu ya dhamana na akaweza kutoka uraiani.
Yeah. Kwanza mimi sijui kama ana marafiki na mastaa, labda mwenyewe, labda uniorozeshe rafiki yake fulani star, tuangalie nao mastaa wanaweza kuitoa hiyo pesa.
Mfano kama Harmonize ni mtu ambaye amefanya naye kazi.
Harmonize sio rafiki yake.
Yeah.
Yule alifanya kazi akalipwa kama Vixen.
Yeah.
Utasemaje sasa kama kila Vixen anayefanya na Harmonize akawa na rafiki zake, basi ujue ma Vixen wote wale wa Harmonize ni marafiki wa Harmonize.
Ila pia ile ngoma ya Harmonize Bedroom, yes, ni ngoma ambayo imevuka sana mipaka.
Yeah. Kwa upande wa Harmonize ile inamuingizia Harmonize, haimuingizii yeye.
Tena watu wameipenda.
Alilipwa kama Vixen, ndio maana kama mimi namjua yule kama Vixen, alilipwa kama Vixen. Bwana shilingi ngapi? Labda kama alitaka milioni, kama alitaka 500,000, unalipwa kama Vixen. Baada ya ngoma hapo tena ujuani na mtu bro. Ndio maana nakwambia labda uniorozeshe marafiki wengine, Harmonize yule sio rafiki yake.
Ila Harmonize ana sababu tu ya kwenda kulipa kama fadhila ya kumlipia milioni 40 kama dhamana, maana amesababisha ngoma yake kwenda international.
Sasa ingekuwa hivyo kaka, hicho ndio kilichomshindaga Diamond. Unafanya collab na mtu, mtu anapata matatizo, lawama zinakuja kwako. Kwa sababu watu alimsaidia mtu dakika ya mwisho akachoka.
Mondi ilimshinda hiyo.
Sina yule dada yule anaitwa Hawa. Alikuwa analia kabisa yule dada.
Yeah.
Yaani issue tu kufanya ngoma na Diamond. Kwamba kwa nini asinisaidie? Umeona?
Yaani si kati ya ngoma za Diamond ambazo zilizomtoa maana ni ile.
Hapana, yani
Na Mondi anatakiwa kulipa fadhila.
hapana, fadhila zipi? Utalipa fadhila ngapi kaka? Kila mtu unayefanya naye utasema utalipa naye fadhila.
Okay.
Kila unayekutana naye katika maisha yako, yani useme umlipe fadhila, utaweza ndugu yangu? Au kina Suleiman wenyewe matajiri walishindwaga hivyo. Kila mtu huwezi bro.
Kwa hiyo huwezi ukaniambia eti Harmonize yule mchongo wa Nicole yeye umuhusu unamuhusu vipi sasa?
Okay.
Akati alimlipa labda kama Vixen tu, fanya shoot video yangu, wewe manuka manuka hapa nini nakulipa chekeche. Leo hii aingie katika michongo ya watu si aje. Kwanza hapo yeyote atakayeingilia ule mchongo ujue anabifu na wale waletoa hela zao unajua.
Yeah.
Watu wana hasira mpaka mtu anamkamata ujue ashadhulumiwa labda zaidi ya kama hivyo milioni nyingi. Leo hii ujifanye kielele umweke yule nje yani kwa zamana. Hela zake ujue utamlipa utazilipa wewe ujue. Si unanielewa bro?
Kwamba anaweza akakimbia au
Watu wamemweka mtu anaweza akakimbia akakuzimia simu akafanyaje matatizo akaja kwa watu mpaka wamemweka ndani wanataka haki zao yule ili atoke. Watu walipwe pesa zao. Na yeye si star brandi anashindaje kulipa milioni 180?
Yeah.
Na wewe unawa motivate watu kwamba bwana mimi hivi mkifanya njeni mnunue mawigi njeni mfanye hivi. Yaani unashindwaje sasa?
Ananunua mawigi Dubai.
Dubai mwenyewe si wapi sana anadigi kaeka kimaiki chake mwenyewe wapi. Yaani ni mademu wana fake sana bro. Yaani mademu ya bongo yani si nizungumze kitu gani? Wana fake sana maisha, matatizo kama yale yakiwatokea ndo matokeo yake aibu. Maana ile aibu.
Okay.
Yani yule demu sasa unaona nywele si ngapi zile alisukwa si za buku zile si za 2000. Aelewi pale hamna lip shine, hamna nini. Kuna nani pale atamtaka? Kwa sababu kuna wengi wanamtakaga kwamba wakimuona vile. Sasa wanamuona Nicole yuko vile kwamba ha, kumbe nilipagaga demu mwenyewe yuko hivi.
Kwa hiyo hata seko pale wewe huwezi kupagawa.
Mimi kwanza si katika mtu ambaye sipagagi na mastaa mimi. Bro, mimi bwana star, mimi mastaa ndugu zangu nawafahamu vizuri. So star tu wa kike hata wa kiume mimi anishtue.
Kwa hiyo hata Nicole au kisa unamuona kwenye muonekano ule.
Sio Nicole tu, wewe nitajia hata star mwingine yote mzee. Kwa sababu mimi sinajua maisha yao. Yeah. Mastaa mimi kwanza ni watu ambao mimi hawanishtuagi hata kidogo. Mimi hata star sema sijui ani DM sijui nini anaambia sijui kitu gani. Naona huyo mshamba tu kwa sababu mimi nawafahamu. Mimi nachokwambia mshamba mwenye Christmas chache mbili hapa da. Anapagawa sana na star.
Wewe unaambia Nicole pale hata bwana mpiga debe hapati pale.
Kwa jinsi vile alivyo na angekuwa labda mtaani, aweza simama muuza vitumbua yule ndugu yangu. Yule muuza vitumbua, miogo mtaani, level zile yani sasa hata wewe mwenyewe unavyomuona Nicole yule pale. Na ile kamera watu kidogo labda wanajitahidi tena kumuedit tena. Sasa live umkuta hajaweka kopo, mkuta sio kichwa kikubwa, yani ni mbovu yani yule manzi.
Mbaya.
Mbaya yani, sio kidogo yani mbaya sana. Unajua kuna mbaya kidogo, mbaya sana. Kila muda ana seti mdomo. Sasa wewe unaishi vipi maisha gani? Kila muda mara mdomo umechezesha hivi, mara si umejiweka hivi. Yani yeye mwenyewe yupo kule anaona noma yani kwamba da nimezalilika. Unajua Mungu bro, Mungu mkubwa sana. Yani Mungu akitaka kukuumbua kwamba mbona wewe wa aina hii. So hivi watu wanavyokuona sekunde tu. Kwa hiyo unakuta vitu kama vile watu wanapitia, Mungu ndo anasema bwana haya kujishaua sasa ngoja. Kujishaua kuisha. Hebu wewe watu wakujue wewe Nicole mbona uko hivi wa kawaida tu. Watu watoke wanajiedit sana bro. Yaani unafika stage wanamkashifu mpaka Mwenyezi Mungu. Unajua kuna vitu vingine Mungu hapendi.
Okay.
Wewe unaweza ukaona pua yako imekaa hivi, unataka ukipata hela kidogo ukaitengeneze si ika hivi. Unatafuta nini bro? Sijui umetaka sio umeumbwa na kishepu chako tu cha Mwenyezi Mungu akuomba kwamba ungekula tu matunda, ungelala vizuri, ungefanya mazoezi, ungetengeneza hata iko kishepu unachokila. Unataka uende Mloganzila ukafanye sio kitu gani? Ape Mungu sometimes apendezwi na hivyo vitu. Na ndio maana wale wanakuwa wanapitishwa katika majaribu, Mungu anawaonesha. Sio yule. Sasa alipitishwa kwenye majaribu Munalavu yule.
Okay.
Si unaona aliumwaga yule dada yule mpaka akasema jamani kweli Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu anakuonesha. Wewe unajilizi babu, si umeumbwa kama umeumbwa jicho lako limekaa upande, shukuru Mungu. Kuna mwingine hilo jicho hana bro.
Yeah.
Umeumbwa mguu wako kama njelewa, shukuru Mungu. Kuna mwingine wa mguu hana.
Oh.
Sasa umeumbwa kama njelewa, nikipata hela si nikaliongeze liguu nionekane guu pia, afu maisha yenyewe tunapita. Haya maisha tu tunaishi na kupita. So maisha endelevu, labda tungekuwa tunaishi hatufi, tunaishi kwamba labda hivi kidogo tungesema labda sawa mwache ajiedit, lakini tunaishi tunapita, na ndo Mungu. Pia vitu Mungu ndo anamwangoja nimtie aibu. Milioni 180 brand ile anavyo motivate watu mtandaoni huko anavyojiweka Insta yake nini, milioni 180 hana. Kwa hiyo usikute sio milioni 180, hata akiambiwa milioni 5 tu hana kitu.
Kwa hiyo marafiki wote wamechimba, wakina Uwoya, Wema Sepetu wote wamechimba.
Sasa unazungumza wote fake tu babu. Mimi nizungumzie OG. Unapozungumzia mademu OG wanajulikana bongo hii. Shansoma. Au mademu unazungumzia ni fake, na ndio maana kuna wengine walivyoambiwaga tu gari hana. Alilia Tanzania nzima ikamwonea huruma. Kwa hiyo ni fake.
Yaani unaweza ukazungukwa na marafiki ambao feki.
Yeah.
Yaani wewe kweli mtandaoni ukasema mimi na rafiki yangu bwana, labda kweli ukimuona labda PC, yani unajua madada wana upumbavu fulani, labda akimuona mdada mwenzake mkali, anaishi low key, anaweza akashoboka hata kuunga urafiki. Kumbe anaishi feki. Dakika mwisho akitokea hivi ndo kushoto kushoto, nabaki mwenyewe sasa katikati. Kwa sababu kwa milioni labda 40 kwa ustaa Nicole, yani yeye angesema tu hii hela iko mfuko wa shati, jamani, mpigeni hata mwenye sheria wangu, nenda sehemu, nenda benki kachomoe, nije kutoa dhamana nipambane na nyinyi kwenye kesi.
Tumalizane.
Imemshinda, narudi tena Sento.
Maisha magumu.
Na ujinga wa Sento. Unaona kama hivi tarehe wamempangia, labda unakuta Sento kule wanakupa wiki 2.
Yeah.
Ukienda ikakushinda, wanakupa wiki 2 za kukaa.
Yeah.
Ikakushinda tena zamana, wanakuongezea wiki moja, 3. Sasa yule kama atazidi kufeli yani.
Anapaa.
Anazidi kusota kule ndugu yangu. Yule ndo anarudi vichekesho kabisa, anakuwa katuni ile. Mzee.
Kuna maoni gani juu ya hilo kuhusiana na msanii au mwanadada ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, anaitwa Nicole, kuhusiana na changamoto yake ya kuwadhulumu watu milioni 180 inasemwa hivyo. Je, unaona amefanya kitu kizuri, lakini pia kwenye career yake ya sanaa unamuona wapi? Anaenda kupanda au anaenda kupotea kabisa? Maana pia ni kiki, Amepata kiki.
Yeah. Kiki sio kiki ya utapeli mzee. Pata kiki labda hata unatoka na star nje huko. Pata kiki unatoka hata na Rema, ndo brand itaongezeka, makampuni atakuhitaji. Kama ndugu yetu, kama dada yetu kipenzi au mke wa mtu bwana nani alivyopataga kiki ile na Blori Kirozi, ikampandisha chati kwamba mpaka anakutana na Kirozi, zile ndo kiki nzuri. Kiki unatapeli watu mzee, nani atakuamini tena?
Bwana, tuandikie kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv.